Hapa kazi tu ni kauli mbiu ya Rais John Magufuli aliyotumia wakati wa kampeni katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015. Hata aliposhinda urais, alipambanua serikali na dhana ya uchapakazi. Ni kupitia dhana hii, Amiri Jeshi Mkuu wa nchi aliagiza JeshiLaMagereza kutumia rasilimali watu ambayo ni wafungwa kuzalisha mazao kwa ajili ya biashara na chakula badala ya serikali kuingia gharama ya kulisha wafungwa, huku akisisitiza asiyefanya kazi na asile. Katika kutekeleza agizo hilo, ilipofika mwishoni mwa mwaka 2018, JeshiLaMagereza lilitangaza orodha ya magereza ya mwanzo 10 yatakayoendesha miradi hiyo ya kilimo. Orodha hiyo ilijumuisha magereza ya Songwe huko Mbeya, Kitai Ruvuma, Ludewa Njombe, Molo Rukwa na Kitengule huko Kagera, ambayo yameteuliwa kulima mahindi, huku yale ya Kidete na Kiberege mkoani Morogoro yakiwa mahususi kwa kilimo cha mpunga na yale ya Kitete Rukwa, Kitengule Kagera na gereza la Arusha yakiteuliwa kwa kilimo cha maharage. Gereza Kuu la Arusha limekwenda mbali zaidi hata kufikia hatua ya kuchukua kununua mitambo ya kisasa zaidi kwa lengo la kutekeleza miradi hiyo mikubwa ya kilimo.
Kombaina ya pili inamwaga.
Kama unavyoshuhudia hapa, huu ni mtambo wa Combine Harvester ukivuna mahindi katika mashamba ya Gereza Kuu la Arusha. Haya ni matokeo ya hatua iliyochukuliwa hivi karibuni na JeshiLaMagereza kwa kununua mitambo mitatu ya kisasa ya kuvuna nafaka yenye thamani ya shilingi milioni 340 ambayo itasambazwa katika mikoa mbalimbali nchini kwa shughuli za uvunaji wa mazao ikiwemo mahindi, alizeti, ngano na nafaka nyinginezo.